Wa kishenzi kuliko yote. Kwa sababu hii na zingine zipo, ila muda wangu hautoshi, labda mchana tutakuja tuangalie vitu. Neno coronavirus, natoa kipande cha siri. Neno coronavirus ukilisoma kuanzia mwisho kurudi nyuma, linatamkwa Suriva Norok. Suriva Norok. Sawa eh? Nenda kwenye Google, ka Google, what does mean Suriva Norok? Maana yake kwenye Kijerumani Suriva Norok, maana yake sunrise and the eye, jua na jicho. Sawa eh? Jua ndiyo ibada ya jua, Jumapili. Eye, jicho. Twende tukaangalie, nenda tuangalie. Naifahamu logo ya New World Order, ya New World Order ya Illuminati. Imechorwa pembe tatu, juu kuna jicho, halafu imezungukwa na jua. New World Order, mpango mpya ambao ndani yake una dini moja, una serikali moja. Ile logo inachorwa pembe tatu, halafu kuna jicho, halafu kuna jua. Sunrise and the eye, ambayo ndiyo coronavirus. Ukisoma toka mwisho kwenda Suriva Norok. Kwa hizi agenda zimeshikamana. Ndio maana Papa mwenyewe anasema kwamba ili uhamasishe common good, in order to promote common good, get vaccinated. Anasema ili upromote common good, ambao ni maslahi ya pamoja, ambao maslahi ya pamoja ni kuitii Jumapili. Anasema nenda kachanjwe. Kwa hiyo kwanza kuchanjwa, pili sheria ya Jumapili. Ya kwanza sunrise, ya pili eye. New World Order. Kwa hiyo hatukupaswa kujihusisha kwa namna yoyote. Lakini si kabila ya Dani wana akili timamu, wanajua wanachokifanya, sio kwamba hawajui. They know. Na wanajua kabisa kwamba hiyo sio business yetu, ila kwa sababu ya pesa wanasema kwa nini sisi tusisambaze? Serikali mmetusahau na sisi tunaunga mkono afya. Afya, afya. Mungu sio mwanadamu. Mungu atasimama kama Mungu na hatabadilika. Wanadamu watabadilika, but God is the same. Atabaki yule yule. Akisema kama Baali ni Mungu, mtumikieni huyo. Kama Bwana ni Mungu, mtumikieni huyo. Chagueni. Kabila ya Dani haitiwi muhuri, kwa sababu wanataka watengeneze sanamu ya mnyama na bado wanataka tena warudi eti tunapeleka ujumbe wa malaika watatu. Si unafiki tu. Ni wakati wa kusimama binafsi. Watu wa Temeke, simameni. Bwana sifiwe. Simameni. Sisi hatukuja kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato kutafuta wachumba. Tumetoka Roma kwenye giza totoro. Tumeijua kweli kupitia vitabu. Tumesoma, tumesoma, alafu nije tu kirahisi rahisi tu. Mungu atatusimamia. Tusimame. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Mwimbishaji, ninaomba utuimbishie huu wimbo. Utafakari sana. Utafakarini sana huu wimbo. Mbingu haiwezekani kwenda sambamba na ulimwengu. We have to choose one. Chagueni tu mmoja, ulimwengu au Mungu wa mbinguni. Haijalishi ni nani mbele za Mungu, hukumu itasimama vile vile. Haitaangalia nyadhifa wala ngazi za cheo. Haitaangalia umebatiza watu wangapi. Haitaangalia wewe ulifanya kazi. Yani itakuwa ni imeandikwa, umekubali damu ya Yesu, basi.